Mwaka wa 5 sasa tunapata tabu.
Kila siku jamani, hata kuomba naomba,
Kila siku anakuja mheshimiwa, anakuja nini? Ukiita watu wa manispaa hakuna. Ukiita watu wa TARURA hakuna. Ukiita sijui nini. Sasa tunakaa tunategemea nini sasa?
yaani mimi mpaka niisha kuwa kero
Huyu mama mpaka amehangaika na diwani wake. Sasa mheshimiwa, kila sehemu watu wanatoka Isevia, wanatoka Cheo, wanakuja kulima hapa.
usiku kucha.
Sasa mheshimiwa, kweli inawezekana kweli?
Daraja lile pale, maji unayoyaona haya yanayoathiri nyumba hizi ni maji yanayotoka karakana.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio njia ya maji. Sasa yakifika hapo hayana njia ya kwenda hivi, ndio yanakuja kwenye mitaa yetu hii hapa.
Sawa. Kwa hiyo tatizo la daraja sio?
Daraja lile pale.
Sawa.
Hapa anapolalamika mwananchi kutoka pale, nilishaleta mpaka TARURA mainjinia na diwani, tukawaambia tunaomba sapoti hapa papasuliwe ili maji yaje yaingie humu tangu mwezi wa 10.
Unaonaje sasa hilo uniletee tena baadaye kwenye saa 5 hiyo?
Ina maana maji yanaenda humu.
Ukinileta mimi nachotaka tutende, sio tuongee.
Haya, hapa sasa hivi wananchi wanalalamika pale, ndugu Sanya kamwaga vifusi ambavyo vinaziba.
Tunaelewana ndugu zangu? Sasa mama, naomba hapa kwako sasa, wewe ndio kiongozi. Kusanya, usilalamike mbele ya wananchi tu peke yake. Kwangu mimi naomba uniletee ni maeneo gani yana shida, ili niende kwa wataalamu waje wafanyie kazi. Jambo lililotokea leo kuanzia majira ya saa 8 usiku hadi saa 12 asubuhi katika maeneo yote ya Tabora kulinyesha mvua kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine imeleta ama taharuki, lakini ama baadhi ya maeneo watu wamepatwa na kadhia mbalimbali. Na nilianza kupokea simu majira ya saa 12 kutoka kwa baadhi ya viongozi lakini na wananchi wakiniambia kwamba katika maeneo yao mvua kubwa iliyonyesha imeleta athari kubwa na wengine hawakulala ndani kuanzia muda mpaka saa hizi. Taarifa niliyopata ni kwamba kweli mvua kubwa imenyesha, lakini hakuna athari kubwa ambayo iliyotokea zaidi ya kwamba maji, watu wengi maji yaliingia ndani. Lakini na mimi baada ya hapo nilitoka tena nikaenda kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali, lakini ni pamoja na kwenda kuwapa pole wale wananchi ambao wamefikwa na kadhia hii. Nilipita katika maeneo ya Mpera, nikapita maeneo ya Tuli, nimepita Malolo, nimepita katikati ya mji, lakini nimepita Ipuli, nimeenda mpaka kata ya Mwinyi. Na kwa hili kwa kweli niwashukuru sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna athari kubwa iliyotokea. Katika kupita kwangu katika maeneo haya vile vile nilipata nafasi kama nilivyosema kuzungumza na wananchi na wametoa maoni yao kama ifuatavyo, kwamba baadhi ya mitaro kule inakopeleka maji, kule ambako mwisho wa mitaro uliko, sehemu zile nako maeneo yale yameziba, lakini kuna baadhi ya madaraja yale yalijengwa katika, hatukutegemea kwa maana ya mvua kubwa kama hizi, sasa yamezidiwa, yanatakiwa yafanyiwe maboresho. Na baadhi ya maeneo hasa katika kata ya Mpera na Malolo, baadhi ya wananchi wanalima mpunga kwenye matuta ambapo maeneo hayo yamepimwa kwa ajili ya makazi ya watu. Sasa hili tumelipokea na huko mbele nitalitolea ufafanuzi kwamba tunafanyeje sisi. Sasa kutokana na maelezo haya ya wananchi, sisi kama serikali tunatoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, tumeendelea kupata taarifa kwamba mvua hizi ni endelevu, na kwa maelezo ya wenzetu na wataalamu wa hali ya hewa. Kwa hiyo tunatoa wito kuhakikisha kwamba wananchi waendelee kubaki katika hali ya utayari. Sasa utayari kwa maana ya kwanza, uokozi wa kwanza ni mwananchi wewe mwenyewe. Kwa wale ambao wana nguvu, wakiona mvua hizi zimeanza kunyesha, wahakikisha kwamba ndani ya nyumba yao, ile nyumba waliko watu waliolala mle ndani, inawezekana kuna wazee, kuna watoto, kuna wagonjwa, kuna walemavu. Wahakikisha kwamba hawa tuwatoe nje haraka iwezekanavyo, sababu hali hii sasa tunakuelekea inaonekana kama tusaidiane wenyewe kwanza. Lakini Nitoe wito vile vile, kazi ya kuzibua mitaro mbele ya nyumba zao wafanye wenyewe. Kila mtu mbele ya nyumba yako kuna mtaro umeziba. Tusisubiri mpaka serikali ije. Ni kweli sisi tutakuja, lakini haya ni majanga ya Mwenyezi Mungu. Tusaidiane wote kwa kadri tunavyoweza. Na mimi nimepita baadhi ya wananchi kweli nawashukuru sana. Wameanza kuzibua mitaro wao wenyewe. Niwaombe sana kwamba wawe ni kimbilio kwa hawa ambao wameathirika, wawapokee waathirika kipindi wanapoona kwamba wale wanawatoa. Kwa mfano mgonjwa huwezi ukamwacha pale nje, au mzee ukamwacha pale nje, au saa nyingine ni nyakati za usiku, basi wawapokee, kwa sababu tunaona hali hii. Tupendane, tuhakikishe kwamba tupunguze athari yoyote itakayotokea. Lakini kwa wenzetu wa jeshi la uokozi wahakikisha sasa muda huu sio muda wa kukaa tena ofisini, kila wakati wawe wanazunguka na kuhakikisha kwamba namba zao zile za simu ziwe on muda wote, kuhakikisha mahala popote panapotokea tatizo wawahi waende wakafanya uokozi katika maeneo hayo. Mimi nafahamu jeshi hili wako wachache, lakini tukiungana wote na sisi, wakiona mahali wamezidiwa na wenyewe watoe taarifa kwangu. Mimi DC nipo, mkurugenzi yupo, viongozi wengine wapo. Tutajua namna ambayo tunaweza tukatoka tuende tukasaidiane, kwa sababu wenyewe ndio watakao tuongoza. Ikifika mahali tutaomba msaada katika majeshi yetu mengine ambayo nayo watakuja kutoa msaada huo. Lakini kwa wataalamu wetu hasa wakiongozwa na wenzetu wa TARURA, sasa muda wa kukaa maofisini umeisha. Kila wakati wawe wanapita kwenda kukagua barabara, mitaro hii, kuzibua, waone maeneo ambayo kuna udhaifu katika maeneo hayo, waanze kurekebisha. Lakini vile vile wahakikisha kwamba wanawasikiliza wananchi. Wananchi wale si ma engineers, lakini maoni yao yanasaidia sana engineer kujua namna gani ya kuweza kurekebisha eneo husika. Sasa lingine ni la manispaa. Wenzetu wa manispaa sasa ni muda muafaka na wenyewe waende wakaone, wahakikisha maeneo yaliyopimwa yasitumike kwa shughuli nyingine. Kuna baadhi ya wananchi ambao waliomba maeneo yale wameshajenga. Sasa wale wanaoendelea kulima, maji yakijaa ndio yanaingia kwenye majumba yao. Malolo pale tumekuta nyumba zaidi ya 10 maji yameingia kwa sababu wenzao wanalima pale pembeni. Sasa halmashauri watoke maeneo yale, watoe maelekezo, sio maeneo ya kulima, ni maeneo ya makazi na yawe kwa ajili ya makazi tu.